Kwa ujumla wake, jeshi la polisi tumekuwa na ushirikiano huo na vyombo vingine na taasisi zingine ili kuhakikisha kwamba tunajengeana uwezo wa kimafunzo ili swala zima la ulinzi na usalama liweze kuimarika na kuhakikisha kwamba nchi yetu, wananchi na mali zao wanakuwa salama, lakini rasilimali za nchi hii zinaendelea kuwa salama, kuhakikisha kwamba zinalindwa na zinalindwa na watu ambao wana weledi mkubwa, wana ujuzi mkubwa. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona hapa haya yaliyofanyika hapa majini, kwa maana ya kwamba hata wahalifu wakitekeleza uhalifu wao kwenye maji, bado askari wetu, wataalamu wetu kutoka vyombo mbalimbali wataweza kuzuia na kuweza kudhibiti uhalifu huo, kama ambavyo tunafahamu hata madawa ya kulevya lakini pia na rasilimali nyingi zinapitishwa huko kupitia kwenye maji na nini. Kwa hiyo tunaweza kuzikabili na kushughulika na uhalifu wa aina hizo.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi za askari wetu kukamata wahalifu ndani ya maji, lakini kwa kuwa walikuwa hawana uzoefu wa shughuli hizi za kwenye maji, basi walikuwa wanapata shida na wenyewe walikuwa wanapata matukio ya kufa maji. Lakini kwa mafunzo haya tunaamini hawa waliopata, kama ilivyoelezwa, mafunzo ya kuokoa wenzao, mafunzo ya kuokoa wengine, lakini mafunzo ya kukamata wahalifu na wahalifu wa aina mbalimbali, lakini kuwaokoa wahalifu ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunaona chuo hiki kinafanya mambo ambayo ni ya msingi kwetu kwa ajili ya kwenda kutekeleza kazi zetu kwa weledi na kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinalindwa vile inavyostahili. Tutoe rai kwa wale wahalifu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo haya kwamba sisi tupo imara na wakatafute kazi nyingine za kufanya, kwa sababu tuko vizuri sana kwa kupitia mafunzo haya, kupitia wenzetu wa Chuo cha Polisi cha Wanamaji cha Mwanza kwa kutoa mafunzo kwa weledi sana. Maanake wote tumeshuhudia hapa na nyinyi waandishi. Hawa watu wamefundishwa mbinu mbalimbali za kukabiliana na uhalifu, kujiokoa, kuokoa wengine.
Tunatoa mafunzo kwa taasisi za serikali, lakini na wananchi na hasa wanaofanya shughuli zao majini. Tumetoa mafunzo kwenye mialo ya kule Kayenze, tumetoa mafunzo kwenye mwalo wa Igombe, tumetoa mafunzo pale mwalo wa Mswahili, na juzi juzi tumemaliza kutoa mafunzo pale kwenye kivuko cha Kigongo Feri. Hiyo ni kwa wananchi na kwa wavuvi. Kwa hiyo bado tunaona jinsi ambavyo chuo chetu akisubiri kuletewa wanafunzi pale, lakini pia tunawafuata katika maeneo yao kwa ajili ya kutoa mafunzo. Hayo niliyosema maeneo hayo ni kwa kipindi hiki cha miezi mitatu ya karibuni. Unapofanya shughuli hizi majini unatakiwa uwe salama pia. Watu wengi hawajui wanapopata majanga kama ya kuzama, hawajui namna gani wanaweza wakajiokoa au wakasaidia wengine kuwa salama au kuishi. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata mafunzo haya na mbinu hizi ili ziweze kuwasaidia wanapofanya shughuli zao za kiuchumi waweze kuwa salama au waweze kulinda maisha yao.